Na miongoni kati ya wale ambao wametembelea katika banda hili la manispaa leo, manispaa hii kwa siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 8 ya Charambe. Yeye atajitambulisha jina lake na atueleze kitu gani ambacho amekiona. Karibu.
Asante. Kwa jina kamili naitwa Twahiri Shabani Kamona, diwani wa kata ya Charambe, halmashauri manispaa ya Temeke. Na mimi leo ni moja ya wadau wakubwa sana waliokuja kushuhudia kile ambacho tunachokifanya halmashauri manispaa ya Temeke katika banda letu hili, katika shughuli mkubwa kabisa ya Nane Nane, sikukuu ya wakulima.
Nini baada ya kutembea, nini ambacho umejifunza labda?
Kimsingi kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe nimestaajabu sana, kwa sababu la kwanza kabisa hususan katika swala zima la kilimo. Mimi ni mkulima wa mazao tofauti tofauti, ni mkulima wa vitunguu, mkulima wa vitikiti maji, lakini kuna kitu nimejifunza kupitia hapa leo, kwa maana kuna vitu nimeviona ambavyo vinalimwa kisasa na wataalamu tunao pale pale halmashauri. Kwa hiyo mimi leo nikinyanyua mguu hapa, cha kwanza kabisa nakwenda kukaa nao na kuomba msaada wao mkubwa sana wa kitaalamu. Naamini nitafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa maana hiyo, hata wananchi na wenyewe nao wataalamu tunao halmashauri, waje wapate ushauri wa kitaalamu hususan katika masuala mazima ya kilimo.
Baada ya kuongea na diwani wa kata ya Charambe, pembeni yangu hapa nina diwani wa kata ya Kilungule, Mheshimiwa Saidi Fella, Mkubwa Fella.
Naam.
Umetembea na umezunguka kwenye banda hili, umezunguka maeneo mengi. Kitu gani ambacho umekiona?
Mimi kidhati kabisa kwanza nimekuja kujifunza. Maanake katika ukulima na mimi kidogo najaribu sasa hivi. Na eka zangu 21 pale Mkuranga pale. Kwa hiyo nimevutiwa kwanza maandalizi. Lakini nimevutiwa kuona kwanza kilimo cha mkunga. Mimi yule namuonaga kama nyoka, kumbe samaki yeye anaweza akaishi lisali moja nje, lakini vile vile ikaishi kama kitoga, yani kama mboga fulani. Kwa hiyo kwanza nashukuru na nawashukuru TMC kwa kutuandalia vitu hivi, lakini nilichojifunza zaidi, nimekuja kwenye meza hapa ya mama, nimeona kumbe mwarobaini nao dawa. Kanambia minyoo mingi, maana mimi kule kwenye shamba langu nimejenga, mnasema nyumba hii greenhouse ya nyanya. Nimevuna mara mbili, mara tatu, nyanya zangu zikaanza kusinyaa. Na nikawa nahimizwa na watu nikanunue dawa zile za kizungu zile. Mama ndo kanipa akili hapa, kaniambia tunakwambia tukiweka mwarobaini na vitu vingine hapa itakuwa sawa. Na nimemwambia mama twende ukanifanyie. Na kakubali na mama mwenyewe kasema anatokea Mtongani, maana Mtemeke mwenzangu. Na nimependa kuona yupo kwenye banda la Temeke. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwangu kumwambia mama twende. Lakini chengine nimependa kwa hawa wajasiriamali wengi, mpaka mimi vitu vingine nimenunua hapa nimeona kumbe watu wa Temeke na wamefaidika katika mikopo ya 10%. Kwa hiyo tunampongeza mkurugenzi na management kwa uzima, lakini mheshimiwa meya na naibu meya, kwa sababu bila wao kukaa na sisi kuamua na watu kupata, tusingeona faida leo. Kwa hiyo hilo nimejifunza.
Hapa pembeni yangu niko na mheshimiwa diwani wa viti maalumu kutokea Temeke. Yeye atajitambulisha jina lake na atuambie amejifunza nini kupitia maonesho ya Nane Nane.
Kwa majina naitwa Mwadunia Zame, ni diwani wa viti maalum wa manispaa ya Temeke. Kiukweli nimejifunza vitu vingi sana, yani kitu ambacho nilikuwa nashangaa, nilikuwa najua kwenye ukulima wote lazima uwe na shamba kubwa. Kumbe hata ukiwa na maironi kama tunavyoona kwenye mifuko inawezekana. Tukala mboga nzuri, tukapanda mahindi kwa eneo dogo na tukapata kitu ambacho kiko very delicious. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tufike katika eneo la Nane Nane, tutajifunza vitu vingi na ukulima bwana inawezekana. Tunatembea kama vijana, lakini tuhakikishe kwamba ukulima inawezekana na ndo chachu. Niwashawishi sana ndugu zangu, tuwekeze sana katika kilimo.
Asante. Kwa jina naitwa Mheshimiwa Chikole Mohamed Abdalla, ni diwani wa viti maalum kutokea manispaa ya Temeke.
Umejifunza nini kwenye maonesho haya ya Nane Nane?
Nimejifunza kwa kweli kwa elimu ya shamba darasa niloipata, tunaweza kupata mboga mboga majumbani kwetu bila hata kwenda mashambani, bila hata kuwa na eneo kubwa, hata kwa kutumia tu viroba vile ambavyo vimeshatumika, una uwezo wa kupanda mboga na ukavuna. Kama mboga zingine mnavyoziona kwenye viroba, unaweza kupata hoho, unaweza kupata nyanya, unaweza kupata sukuma wiki na maisha yakaendelea. Pia ikasaidia hata kupunguza machungu ya maisha.
Elimu hii ambayo umeipata leo hapa kuhusiana na hii kilimo mjini, Utaenda kuipeleka kwenye jamii ili waweze kujikwamua kutokana na hali ya uchumi?
Kiukweli nitaipeleka, na hata mimi pia nimekuwa mmojawapo katika watu ambao wamenunua mbegu mbalimbali. Nitaenda kuanza na mimi mwenyewe na baadaye pia nitatoa elimu hata kwa kina mama ambao wamenizunguka na maeneo yote pia ya Temeke.
Mtazamaji wa TMC TV, bila shaka umetufuatilia na umejifunza kupitia mafunzo mbalimbali ambayo yametolewa na wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Rai yangu kwako, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii na YouTube channel TMC TV. Mpaka mwakani, kutoka hapa Nane Nane hatuna la ziada. Mtangazaji wako ni mimi ni Shalua Mpanda.